Karibu sana, hii ni Kapaga Animal Care, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata detail tofauti kuhusiana na mifugo, lakini pia ufugaji wa kisasa, kwa sababu hutakiwi kufuga tu, lakini unatakiwa tufuge kisasa kwa lengo la kupata mafanikio, kupata faida kutokana na ufugaji wako. Kwa siku ya leo tupo kwenye swala la ngamia, kwa sababu ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ni geni sana katika mazingira yetu kuona watu wanafuga ngamia, na labda imeonekana kwamba labda ni kwa matajiri tu ambao wanaweza wakafuga ngamia. Kwa hiyo tutaangalia kidogo kuhusiana na ngamia kwamba yuko vipi, tabia zake ziko vipi, na system nzima labda ya uzalishaji wake yuko vipi. Kwa hiyo huwezi jua, labda siku moja ukaweza ukashawishika, ukaweza ukafuga ngamia katika mazingira yetu, kwa sababu ni mazingira ambayo yanaweza yakamfavor, akaweza akaishi na akafanya production yake vizuri. Kwa bila kupoteza muda, mimi ni kuombe kwanza, cha kwanza kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Okay. Kwa hiyo tukianza kwanza kumwangalia ngamia. Ngamia kwanza huwa kuna aina mbili, ambapo aina ya kwanza tunaita Dromedary, ambao aina hii ya ngamia huwa inakuwa ina nundu moja pale mgongoni, na mara nyingi aina hii ya ngamia wanapatikana sana katika falme za Kiarabu, ama watu wengine wanawaita Somali Camel. Kwa hiyo kuna aina ya pili ambayo tunaita Bactrian, ambao Bactrian hawa huwa wanakuwa na nundu mbili sehemu ya mgongo wake. Kama tunavyojua ngamia, moja ya kitu ambacho kiko kwake maarufu sana ni ile nundu ambayo inakuwa mgongoni kwako. Kwa hiyo aina ya ngamia ya Bactrian huwa wanakuwa wana nundu mbili ambazo zinakuwa mgongoni mwao. Lakini aina hii ya ngamia wanapatikana sana katika sehemu za Asia. Na mara nyingi ngamia utawakuta katika sehemu ambapo kuna, yani tunasema kuna asili ya jangwa, ndio utakuta mara nyingi ngamia wanaweza wakapatikana. Lakini utajiuliza swali kwamba why ngamia wanakuwa wanaweza vipi kusurvive katika jangwa ama kusurvive katika sehemu ambayo kunakuwa kuna joto kali na wakaweza kuendelea na maisha yao. Na tunajua kama sehemu za jangwa kunakuwa kuna mchanga mwingi, lakini mbali na mchanga mwingi kunakuwa na hilo joto kali. Lakini ukija kuangalia mwili wenyewe wa ngamia na jinsi ulivyoumbwa unamwezesha yeye mwenyewe kuweza kuishi kwenye mazingira kama yale. Mfano kama tukiangalia katika macho yake, zile eyelid, huwa ana eyelid ambazo zinakuwa tatu kwa ajili ya kuzuia mchanga kuweza kuingia kwenye macho yake, lakini pia kwenye macho hapo hapo anakuwa ana eyelash ambazo zinakuwa zimejipanga vizuri kwa lengo la kuzuia mchanga kuweza kuingia katika macho yake. Ukija kuangalia katika swala zima la kwenye masikio, masikio yake pia jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni kwamba anakuwa na uwezo wa kuzuia mchanga kuweza kuingia katika masikio yake. Lakini pia hata kwenye pua yake ana uwezo wa kufunga zile pua zake na kuweza kuzuia vumbi kuingia. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo yani mwili wake unamruhusu kuishi kwenye mazingira kama yale, kwa sababu jangwani tunajua kunakuwa kuna upepo mkali, kunakuwa kuna vumbi, lakini utaona kwamba kwa hizo feature baadhi jinsi zinavyomruhusu kuweza kuishi katika sehemu ya jangwa. Kama hivyo anaweza akaziba pua yake. Tunajua kwa mnyama wa kawaida kuziba pua yake kitu kisiweze kuingia inakuwa sio vyepesi, lakini ngamia anakuwa ana uwezo huo wa kuweza kuziba pua yake na uchafu usiweze, na ni vumbi lisiweze kuingia. Lakini kama tunavyojua jangwa linakuwa lina mchanga mwingi, na tunajua kama kwa binadamu au kwa wanyama wengine kwao inaweza ikawa ni kazi kuweza kutembea sehemu ambayo ina mchanga mwingi. Lakini ngamia ukiangalia nyayo zake ama tunasema chini ya mguu wake, jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba unakuwa umegawanyika katika sehemu mbili. Hana kwato, lakini anakuwa na unyayo ambao unakuwa umegawanyika katika sehemu mbili, ambao zile sehemu mbili zinamsaidia anapokanyaga katika mchanga hawezi kuzama, hawezi kudidimia kwenda chini. Hivyo kwake inaweza kuwa ni vyepesi kuweza kutembea au kukimbia kama vile yuko katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni feature nyingine ambayo inamruhusu yeye kukaa kwenye mazingira kama yale ya jangwa. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukajiuliza, ngamia wengi utakuta wamelala hata kwenye jangwa au sehemu ambayo kuna joto kali, lakini kwenye sehemu ya kifua chake kuna pad ambayo inakuwa ni nene sana, ambayo inakuwa ni ngozi kwenye kifua ambayo inakuwa ni nene, na lakini pia kwenye magoti ambayo hii inamsaidia kutokupata lile joto sana la mchanga, kwa sababu tunajua ule mchanga unakuwa una joto kali ambalo kwa kama ni ngozi ya kawaida mnyama hawezi akavumilia, lakini huyu ngamia yeye anakuwa anaweza kabisa vizuri kuweza kukaa kwenye jangwa ambalo inakuwa lina mchanga wa moto sana. Lakini tukirudi kuangalia katika swala la mimba, kwa kawaida ngamia ana uwezo wa kulea ama kubeba mimba yake kwa yani miezi 9 mpaka 14, lakini hii inategemeana sana na kiwango cha chakula ambacho kinapatikana katika mazingira yake, na ana uwezo wa kuzaa ndama mmoja tu. Kwa hiyo pale anapozaa ana uwezo wa kuzaa ndama mmoja tu, lakini ni asilimia ndogo sana, ndogo sana ukakuta ngamia kazaa mapacha. Lakini pia huyu ndama baada ya kuzaliwa muda mfupi tu ana uwezo wa kuanza kusimama na kuanza kukimbia. Lakini huyu mtoto wa ngamia anapozaliwa ni kwamba anakuwa ana ile nundu ambayo inakuwa mgongoni. Nundu inakuwa haipo kabisa, anakuwa yupo kawaida, lakini ile nundu inaanza kukua pale na yeye pale anapokuwa na ile nundu inakuwa na yenyewe inainuka mgongoni kwake. Lakini baadhi ya hawa ndama wa ngamia huwa wanazaliwa wakiwa wana rangi nyeupe, lakini jinsi ambavyo wanavyokuwa wanakuwa wanabadilika kwenda kwenye rangi ya brown. Na hawa ngamia wanakuwa wana uwezo wa kuzaa ndama yani ndama 10 mpaka 15 katika maisha yake, na inakadiliwa kwamba ngamia ana uwezo wa kuishi miaka 40 mpaka 45. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ngamia anaweza akasurvive muda mrefu sana kuliko hata wanyama wengine ambao tunawafuga nyumbani. Kwa hiyo miaka 40 mpaka 45, na kwa muda wote huo kuna spishi ambazo zinakaa 40 mpaka 45, kuna zingine ni 30 na kuna zingine ambazo zinafika mpaka 20 kwenda 25. Na muda wote huo ana uwezo wa kuzaa ndama kuanzia 10 mpaka 15. Lakini kuna spishi nyingine tena ya ngamia ambao wanaenda mpaka miaka 50. Kwa hiyo lakini pia swala lingine la kuishi linategemeana sana na chakula na afya pia ya ngamia. Lakini ngamia anapozaliwa mpaka kuja kuwa machua kabisa, kufika kwenye umri ambao anaweza tunasema kwamba akaweza kupanda au akaweza kupandishwa ni miaka 4 mpaka 5 ndo anakuwa machua vizuri. Kwa hiyo hivyo ni jinsi ambavyo unaweza ukaona kwamba swala la kubeba mimba muda, lakini pia katika swala la uwezo wa kuzaa ndama wangapi katika maisha yake. Na lakini pia kitu kingine hapo ni kwamba ngamia ana uwezo wa kutoa lita 5 mpaka lita 20 za maziwa kwa siku moja. Lakini tukija katika swala zima la joto, joto la ngamia lina range kuanzia nyuzi joto 34 katika kipindi cha usiku, lakini nyuzi joto 41 katika kipindi cha mchana. Na ngamia mpaka kufika hali ya kwanza kutokwa jasho ni pale ambapo Mwili wake lile joto lake limefika zaidi ya nyuzi joto 41. Kwa hiyo utakuja kuona utofauti ni kwamba yani kwa mnyama wa kawaida akiwa mfano kwa ng'ombe akifikisha joto la nyuzi joto 41 tayari anakuwa na homa kali. Mfano tunajua mnyama anapokuwa na ndigana kali nyuzi joto lazima utakuta inasoma 39 point something 40 mpaka 41, ambapo ni mnyama anakuwa na homa kali. Lakini 41 kwa ngamia yeye ndo anaanza kusweti na kwake inakuwa ni joto tu la kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi mwili wake unavyoweza ukamfeva yeye kuishi kwenye mazingira ya jangwa. Lakini unaambiwa ngamia ana uwezo wa kusurvive kwa muda mrefu bila kula wala bila kupata maji kwa zaidi hata ya wiki 3 mpaka kwenda kwenye mwezi. Na tunajua kwa mnyama wa kawaida anavyopoteza maji mwilini mpaka kufikia 15% ni kwamba lazima atakaukiwa na maji mwilini na atakufa. Lakini kwa ngamia ana uwezo wa kupoteza maji katika mwili wake kwa 20% mpaka 25% na bado akaweza akasurvive bila kupata hii tunasema dehydration, yani kukaukiwa maji mwilini. Kwa hiyo hiyo bado inakuonyesha utofauti wa ngamia na wanyama wengine ambao tunawafuga katika jamii zetu. Lakini kitu kingine ambacho kwa ngamia ni kwamba pale tu anapopata maji, ngamia ana uwezo wa kunywa mpaka galoni 40 kwa wakati mmoja, ambapo tukipiga hesabu galoni 40 kwa galoni moja inakuwa ni lita 5. Kwa hiyo lita 5 times 40 unakuja kupata kama lita 200 na kitu kama sijakosea. Kwa hiyo lita 200 anaweza akapiga kwa wakati mmoja. Lakini katika jamii zetu huwa kuna swala moja tunaweza kusema kwamba ni imani ama watu ndivyo wanavyojua kwamba wengi ukiwasikiliza katika maongezi yao watakwambia ngamia huwa anahifadhi maji yake katika ile nundu, katika ile nundu ya mgongoni ndo huwa anahifadhi maji yake. Lakini hili swala halina ukweli wowote. Ngamia hutumia ile nundu yake ya mgongoni kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Mafuta haya huwa yanakuwa kwa ajili ya reserve na yanakuja kutumika pale ambapo source ya energy katika mwili wake imeisha kabisa. Yaani hawezi kupata kitu kingine ambacho kitakuwa kama ni source ya energy katika mwili wake, aidha yupo katika safari, pale ndo anaanza kutumia mafuta ambayo yanakuwa kwenye nundu yake. Kwa kwenye nundu si kwamba yanahifadhiwa maji, lakini pale yanahifadhiwa mafuta. Na ndo maana unaweza ukaona kwamba ana uwezo wa kukaa muda mrefu bila chakula na akaweza akasurvive wiki mpaka mwezi. Na kikawaida huyu ngamia ana uwezo wa kutembea kwa umbali mrefu au kusafiri kwa umbali mrefu, kwa umbali wa maili 40 kwa saa moja. Kwa hiyo utakuja ukiangalia una relate na spidi ya farasi, unaona hakuna utofauti wowote kwamba spidi ya kama nani farasi ana uwezo wa kwenda maili 40 kwa saa moja, ngamia pia naye anaweza akaenda maili 40 kwa saa moja, na japo na uzito wake na mwili wake jinsi ulivyo, lakini utofauti hamna mkubwa sana. Lakini mbali tukiachana na swala ile ya nundu ya ngamia, kuna swala lingine katika jamii, katika swala zima la maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia najua sehemu kama Dar es Salaam limekuwa ni dili moja kubwa sana. Watu wanauza vizuri kabisa maziwa ya ngamia, na wengi wakisema kwamba maziwa yale ni tiba, yanatumika kwa ajili ya kutibu baadhi ya magonjwa. Lakini ukija kuangalia maziwa ya ngamia kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba kwa siku anaweza akatoa lita 5 mpaka 20, but inategemeana na kiwango ambacho kinapatikana, kiwango ambacho anaweza yani kiwango kinachopatikana cha chakula. Kwa hiyo maziwa ya ngamia huwa yana kiwango kikubwa cha madini ya chuma, lakini pia vitamini C, unakuwa yana vitamin especially sana vitamini C, lakini pia na madini tofauti. Hii inakuja kutokana na uwezo wa ngamia kula matunda tofauti ya polini, lakini pia atakula zile mbegu tofauti za matunda, lakini kuweza kula hata matawi tofauti ya miti ambayo inakuwa ni mirefu. Kwa hiyo ukija kuangalia mara nyingi ngamia unakuta anakuwa anakula sana matawi ambayo yanakuwa juu ya mti, na unakuta miti hii ni mikubwa na inakuwa ina mizizi mirefu ambayo inaenda chini sana na kuweza kupata madini tofauti na virutubisho tofauti ambayo hayapatikani juu juu ya ardhi. Kwa hiyo utakuta maziwa yake yanakuwa yana virutubisho vya kutosha, lakini pia yanakuwa yana madini ya kutosha. Kwa hiyo utakuja kuona maziwa ya ngamia kwamba kwa mfano watu ambao wana upungufu wa vitamini mwilini, kama especially kama vitamini C, inaweza ikawa ni good source ya vitamini kwao, especially for the people ambao wanakuwa wanapata upungufu wa vitamini, wanakuwa wanavimba zile fizi na wanakuwa wanatokwa damu. Kwa hiyo unapopata maziwa ya ngamia inakuwa ni source nzuri ya vitamini. Lakini pia kwa watu ambao wanasumbuliwa na madonda ya tumbo, pia maziwa ya ngamia ni tiba. Watu ambao wanasumbuliwa na kisukari, inakuwa maziwa ya ngamia ni tiba kwao. Lakini pia magonjwa ya ngozi, pia maziwa ya ngamia yanasaidia. Lakini another important ya haya maziwa ya ngamia ni kwamba ina raise body immunity. Inaweza ikasaidia kukuza kiwango cha kinga mwilini. Kwa hizi ni faida za maziwa ya ngamia. Kwa kama mfugaji unaweza ukaona fursa hii ambayo inatokana na maziwa ya ngamia. Na uzuri wa ngamia ni kwamba si kwamba anahitaji kuishi sehemu ambayo kuna majani, sijui kuna green ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira yetu ambayo yanabadilika kila mara, na mvua zetu jinsi ambavyo tunazipata, ngamia anaweza akasurvive na anaweza akaishi vizuri, na kutokana na maziwa yake unaweza ukapata faida nzuri tu, kwa sababu kama Dar es Salaam lita ya maziwa ya kawaida inauzwa shilingi 1500 mpaka 2000. Je, maziwa ya ngamia yanauzwa shilingi ngapi? Kwa sababu nakumbuka wakati wa mwisho yalikuwa kama kwenye 3000 na kitu hivi. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba kama kwa unaweza ukapata lita zako 10 tu za maziwa ya ngamia kwa siku, tayari una 30,000, ambapo ni kiwango kizuri kwa ngamia. Lakini kitu kingine labda tunaweza tukaangalia ni kwamba historia katika nchi yetu, swala juu ya ngamia. Tukiangalia katika historia ni kwamba ngamia katika nchini kwetu aliingia mwaka 1907, mwaka 1997 ndo mara ya kwanza ngamia aliingia nchini kwetu kwa kupitia mwambao wa Pwani katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilayani Kilosa, katika shamba ambalo lilikuwa linajulikana kama Nguva. Na ili shamba linajulikana kama Nguva lilikuwa linajulikana kama kwa jina la Nguva kutokana na mto ambao ulikuwa unapita katikati ya shamba. Lakini baada ya ngamia kuwasili eneo la shamba, lile shamba lilibadilika na kuitwa Ngamiani. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja, je, hospitali ya Ngamiani ya Tanga na soko la Ngamiani ambalo linapatikana jijini Tanga, Tanga mjini kabisa. Je, asili hili jina lilikuwa vipi? Zamani wenyewe walikuwa wanafuga ngamia au kitu gani? Anyway, nitatafuta. Lakini hiyo ndio historia fupi ya kuhusiana na ngamia katika nchi yetu. Kwa hiyo waliingia mara ya kwanza kabisa mwaka 1997. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo unaweza ukawa umepata picha kwamba ngamia ni mnyama wa aina gani na anaweza akasurvive kwenye mazingira gani na anakula vitu aina gani. Na unaweza ukaona kama ni fursa ambayo ukafuga na ukaweza ukapata maziwa ukauza, kwa sababu demand ya watu kutaka maziwa ya ngamia kiukweli ipo, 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 kwa sababu tunajua tunaishi na watu ambao katika jamii zetu wanasumbuliwa na magonjwa tofauti, wanasumbuliwa na magonjwa tofauti na watu wanatafuta tiba. Kwa kama unakuwa una maziwa ya ngamia, watu watakutafuta kwa sababu watu wameprove yanawatibu na yanaweka vizuri sana. Na hapo ndo tunafika mwisho wa details zetu za kuhusiana na ngamia. Lakini nikuombe kama labda Ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama yetu ya kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Na yamkini labda ni unakuwa una swali lolote ama una maoni yoyote, please na kuomba tuwasilishie swali lako, tutaweza kulijibu. Lakini pia kama una maoni tuwekee, itakuwa ni jambo jema ambalo litaweza kutujenga. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.